Leo hii iko mifano mingi sana. Wako akina Zamon Mogela Golden Boy. Hawa wakati wanachezea Simba kwa kuitumikia Simba, hakuna mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans aliwasifia. Waliwakejeli, lakini mwisho wa siku waliwasajili. Ninyi mnajua Jonas Gerald Mkude ameitumikia Simba zaidi ya miaka 12. Yuko kiumbe chochote mwanachama wa Yanga akasimama mbele ya maiki alimsifia Mkude wakati yuko Yanga, yuko Simba? Alipokwenda Yanga. Leo wana Simba kumpokea Chama, kuzungumza mazuri ya Chama imekuwa nongwa. Sisi tumemchukua Chama kwa uwezo wake. Alicheza Simba kwa mafanikio, tunaamini akaenda Yanga akacheza kwa mafanikio, tukaamini akaenda akacheza Singida kwa mafanikio. Mafanikio hayo aliyopata katika timu bado ametushawishi kumrudisha kwenye timu yetu.
Bado mnamhitaji. Uhitaji wake muhimu.
Na ndio maana hii leo Afrika story ni usajili wa Chama kwenye ligi ya NBC. Afrika Mashariki story anazungumziwa Babu Chama, azungumziwi kijana Okello.
Babu cha?
Chama. Na sisi tunaamini wazee ni bora kwetu.
Okay. Leo hiyo.
Yes.
Okay.
Na ndio maana mimi leo asubuhi nimeamka nimefua nguo za baba yangu mzazi kwa sababu niko na nyumbani kwa ubora wake.
Okay.
Yako maneno mengi mtasema. Ziko story nyingi mtazungumza. Lakini Simba tunazungumza lugha moja tu. Chama tunaye na tunatamba naye.
Chama mnaye,
Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo.
maneno yote yameisha, kawafunga mdomo Chama.
Na hivi na sio sisi tu, hata Chama mwenyewe alipotoka Simba alizungumza mazuri. Iko picha mimi ninayo, Chama amevaa jezi ya Dar es Salaam Young Africans anacheka. Wachambuzi wakatoa tafsiri kwamba anacheka nani? Simba. This is football. Mpira hauna adui ya kudumu wala hakuna rafiki wa kudumu. Yaliyomo yamo. Sisi tunaamini ujio wake kuna kitu kitaongezeka ndani ya klabu yetu.
Kuna kitu kitaongezeka.
Yes.
Kama sasa hivi mmekuwa mna changamoto ya kutengeneza nafasi na kuzitumia.
Simba tunatengeneza nafasi.
Kuzitumia sasa.
Simba tunachohitaji kuona namna ambavyo tunaongeza quality player kwenye timu yetu ili mipango na mafanikio ya Simba yanakwenda kufanyaje? Kamilika.
Okay. Kwa
Leo hii watu mnamzungumzia tu Clatous Chota Chama, lakini hamzungumzii Simba amesajili goalkeeper namba 1 kutoka katika taifa la Niger.
Tunakuja umewahi.
Imewauma sana ya Chama eh?
Imewauma sana.
Singida walitakiwa wao waumie. Wakati wanamtumia Clatous Chota Chama kwenye timu yao, walifanya mambo mawili. Moja, walifanya vizuri katika mashindano ya shirikisho, lakini ya pili imekuwa moja katika timu ambazo zimeleta upinzani mkubwa kwenye ligi ya NBC, miguu ya Chama ikiwa inaongea. Leo napomtaja Clatous Chota Chama, kwenye masikio yangu namkumbuka sauti ya Mbaraka Mpenja. Anasema, nani alisema Simba hawaendi? Chama. Magoli haya yapo kweli yanakubalika? Ngoja nikaangalie kanuni za FIFA zinasemaje juu. Ni Clatous Chota Chama. Chama tunaye na tunatamba naye. Na niwaambie hawa vishakunaku, ubora wa Chama anakwenda kuonyesha Jumamosi Tunisia.
Leo. Ubora? Kwa wana Simba mna matumaini mtaondoka na alama 3 kule Tunisia.
Leo eti Mwenyezi Mungu amewaumba Yanga roho ya upendo wa kutashauri sisi. Wanasema kwa nini Chama mmemchukua mzee? Wao wangekuwa na roho ya huruma si wangetupa Okello kijana? Hawa shakwama
Kama ungekuwa na huruma
wangetupa Okello. Si wanasema Chama mzee na hawataki Simba kwamba wana wachezaji wazee.
tumeelewa. Hata mbona kama umezungumza hivi imekuuma hivi naye kuondoka yule.
Unajua, niwaambie mashabiki wa Simba, kuna jambo wanatakiwa waliangalie sana. Wao wamekaa wanaimba tu Chama mzee, Chama mzee. Sawa, tunakubali Chama mzee, Okello si kijana, na nyinyi mnataka sisi tuna wachezaji vijana tupeni Okello. Tupeni. Lakini niseme na niwaambie wana Simba, moja katika viumbe ambavyo alivyoumba Mwenyezi Mungu, katika viungo vyako mwanadamu, usiuheshimu sana mdomo, iheshimu sana nafsi. Mdomo unaweza kuongea chochote, lakini nafsi ndio unajua ukweli katika kile ambacho unafanyaje, unachokiongea. Yanga wameumia.
Unasema?
Yanga wameumia baada nyie kumvuta.
Hakuna mwana Yanga yoyote duniani anayeweza kuleta uthibitisho. Mimi niko tayari kwa chochote kwamba Yanga ilimkataa Chama, ila Chama ndio aliyekataa Yanga.
Leo hiyo.
Moja sababu ya kuwakataa, aliongeza dau na aliwaambia moja ya mafanikio yenu nimeyachangia, toeni mshahara hapa tulipokuwa, ongezeni na wekeni mzigo wa signing fee.
Sio iliyotokea kwenu baada ya kuvutwa. Mbona kama kauli umeibadilisha hivi?
Clatous Chota Chama miguu yake ina ulimbo, ana uwezo mkubwa, ana experience ya hali ya juu. Entertainment football imetulia. Yawezekana nasi tuliumia alivyoondoka, tulikuwa hatuna namna, na ndio maana wako mashabiki wengine wa Simba, nina ushahidi, wakati Clatous anaondoka waliwaambia viongozi wa Simba, kama mmeshindwa pesa tuambieni sisi tuchange. Nini maana yake? Bado walikuwa na imani na uwezo wake wa mashabiki baadhi yao.
Yanga Africa ni hawana pesa. Ndio nachotaka kusema hivi.
Leo Afrika imesimama. Moja katika sajili ambazo zimezungumzwa kwa upana na ukubwa ni usajili wa huyu ambaye Yanga wanamuita mzee kuliko ni kijana wao Okello. Na siku ya pili toka tangazo Clatous Chota Chama, sijasikia story ya Okello kwenye vijiwe vya kahawa.
Watu wanasema kaenda bure Simba.
Watu Chama, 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 Chama. Chama tunaye Salumu na tunatamba naye.
Watu wanasema kaenda bure Simba.
Sio bure aje kwa yai, lakini bado yuko Simba. Juzi baada ya kutangazwa usiku saa 6:45, mkitaka nionyeshe ushahidi wa simu yangu, nilimpigia simu Clatous Chota Chama. Nikamwambia Chama, wakati unatoka Simba yako maneno mengi wana Simba tulizungumza. Hatukuzungumza kwa furaha, tulizungumza kwa hasira, kwa sababu bado tulikuwa na imani na wewe, lakini uliamua kufanyaje? Kutuacha. Lakini umejirejea Simba. Turejee kwenye ule msemo ambao mama wa Demwai mara nyingi anapenda kuutumia na kunambia mimi Kisugu, Mama Doris anasema siku zote aliyopita si ndwele, tugange ajayo. Huo msemo mara nyingi Mama Doris, mama wa Demwai, huwa anapenda mdogo wake kunambia, na mimi maneno yao niliyabeba Mama Doris, ndo nikaongea na Clatous Chota Chama saa 6 usiku. Nikamwambia Clatous, yaliyopita yamepita, njoo tuipambanie Simba na kuirudisha kwenye hadhi yake.
Unaona maradhi yanaenda kutibika baada ya kuingia kwa Chama
Yes.
kwa asilimia kubwa na uchezaji wa Simba.
Yes.
Kuna wachezaji walikuwa wanahitaji huduma ya Chama kumwangalia na kufundisha.
Yes. Yes. Kama kulia una Elie Mpanzu, mashine kutoka Kongo, kushoto una Aguye, mashine kutoka Senegali, katikati una Clatous Chota Chama kutoka Zambia, nyuma yake una Jonathan Sowah, Black Lion kutoka Ghana. Unatoka dakika 90.
Mzani unaenda kubalansika mwezi wa tatu.
Chama unaweza kumzungumzia mchungaji muda wote anapenda kugawa upendo. Kuna mtu mmoja kila nikimwangalia mapigo anampiga moyo. Huo ndio uhalisia. Halfback 4 na mashine moja kutoka Ivory Coast, kwanza na jina la Kiislamu Ismail Toure. Alafu center kutoka South Africa. Naiona Simba hiyo robo finali. King Faida anaunguruma katika uwanja wa Mwalimu Nyerere. Tunapokea vijana kutoka Tunisia, tunawahamasisha wachezaji wa Simba, kijimbo kikiimbwa, ngoma zikipigwa kwa burudani kabisa, wana Simba tunaitikia naiona Simba robo finali. Hiyo klabu bingwa barani Afrika inawezekana, wakiamua mashabiki wa Simba, wakiamua wachezaji wa Simba, wakiamua management ya Simba, inawezekana Simba kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, inawezekana.
Leo mmepata nguvu, mnaona matumaini baada ya ujio wa Chama mmoja tu, Simba kairudisha.
Na mwanadamu mwenye akili timamu, hili nitaendelea kulisema, ni yule ambaye anaishi kwa matumaini. Ukimwona mwanadamu hataki kuishi kwa matumaini, huyo ana matatizo katika kichwa chake. Muserem Nasoro Muserem, bilionea kutoka Sumbawanga, aliniambia maneno hayo na akanambia rudi kwenye vitabu vya dini. Cha kwanza amini, baadaye ndio endelea kusoma katika vitabu. Kama huwezi kuwa na imani usisome vitabu vya dini.
Maanake unaweza kusoma kitabu cha dini ukakuta kwamba kuna samaki alimmeza mtu. Kwa akili haraka haraka haiwezi kuingia, lakini ukisimama kwenye imani unaelewa nini unakizungumza. Kwa hiyo mimi nina imani na Simba Sports na waamini wachezaji wa Simba ambao wanakwenda kupambana kwenye jasho na damu, kwenda kuipambania Simba. Wallahi naamini sisi mashabiki tukisimama kwenye dua na sala kuombea wanajeshi wetu ambao sasa hivi nazungumza wako wapi? Tunisia, watakwenda kufanya vizuri dhidi ya experience ya Tunisia. Tunawaamini kwamba ni mechi ngumu, si mechi nyepesi. Moja, ukubwa wa experience, lakini pili, ukubwa wa mashindano. Tatu, tunacheza kwao, tunaamini tunakwenda kucheza mechi ngumu, lakini umuhimu wa mechi wachezaji wa Simba wanautambua.
Wanaotambua eh?
Waswahili wanasema umzaniaye ndiye kumbe si.